Rasmi leo hii Januari 21, 2025, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefikisha miaka 32 tangu kuanzishwa. Chama hiki kiliasisiwa Mei 28, 1992 na kisha kusajiliwa rasmi katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mnamo Januari 21 mwaka 1993. Chama hiki kimeadhimisha siku hii kupitia mkutano mkuu wa kuwachagua viongozi wa chama hicho. Nimeungana na mmoja wa wachambuzi wa masuala ya siasa lakini na mwelimishaji wa masuala mbalimbali ya kidini na uchumi, si mwingine ni Mr. Nabias Miaga katika kulizungumzia hili. Mr. Nabias, kutokana na Chadema kuwa na muda mrefu tangu kuanzishwa miaka 32 sasa, ni mchango gani chama hiki kimetoa katika maendeleo ya siasa na demokrasia ya nchi?
Kama ulivyosema, chama kinaadhimisha miaka 33 tangia kuanzishwa, kilipoanzishwa tarehe 28 Mei 1992 na mwanzilishi wake Bwana Edwin Mtei ambaye amewahi kuwa waziri wa fedha wa Tanzania kwa miaka ya 70. Kimekuwa na mchango mkubwa, ukifuatia historia yake, kimekuwa na mchango mkubwa kwenye siasa za Tanzania, lakini pia na kwa maendeleo ya nchi yetu, ikiwemo kuhamasisha watu na kuweza kujihusisha katika kujua na kujihusisha na siasa, ufahamu mambo mengi yanayoendelea katika nchi, ukifuatia wabunge ambao wakiwa wakipatikana kupitia chama hiki walivyokuwa wakitoa michango mikubwa bungeni na kuibua masuala mbalimbali yanayohusu taifa na kufungua akili za watu na wananchi kujua mambo mengi kuhusu nchi yao. Ukikumbuka historia, wakati huo bunge la mwaka 2005 kuja 2010 walivyoweza kuibua mambo yanayohusu wizi uliokuwa mkubwa katika nchi kuhusu tuhuma kubwa ya Richmond. Lakini pia kwenye bunge la mwaka 2010 kuja 2015 wameibua mambo mengi kuhusu mambo ya Tegeta Escrow ambayo kweli yalikuwa ni miradi ambayo ilikuwa inapoteza hela kubwa za nchi na nchi ilikuwa inaibua kupitia upande huu. Lakini ukifuatia watu walioweza kuibua hilo jambo ni wabunge kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo.